Pyo kudadeki, mashine hii hapa, kudadeki, pyo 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 pyo, mashine hii hapa, pyo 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 pyo, mashine zile pale. Sasa ulizia bei ya kulipia ushuru wa kuzitoa gari kutoka Kenya, kutoka Tanzania kuja Kenya, mafuta ulizia, na gari zimekuja zimebebwa, zimelipiwa dola 20,000 kutoka Tanzania kuja Kenya. Alafu endeleeni kusubiri anguko la watu. Sikia nikwambie, nakupa ushauri. Muombe sana Mungu, kwa sababu watu wanaoomba ufeli usifanikiwe, wanaotaka we ukwame, wanaotaka uishiwe, ni hao hao ndugu zako wanaoshinda nao kila siku. Na wengine huenda wanakula hata chakula chako, wengine huenda wanakaa na wewe, wanashinda na wewe, lakini ndio chanzo cha wewe kufeli. Jifunze kutoka kwangu. Nadhani ili tukio lililotokea watu wengi mmejifunza kwa vitendo, sio maneno. Watu wanatamani sana kusikia stori mbaya kukuhusu. Piu, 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 piu. Watu kawaida yao ni kuongea sana maneno. Alafu watoto wa mjini wana maneno mengi, sio vitendo. Watoto wa mjini wao ni ubeshi, uwizi, utapeli, madawa ya kulevya. Wakikosekana humo wanakuwa madalali. Tuanze tuone. Kwa mnasema mnataka kumjua mmiliki halali wa gari. Nadhani mnaziona gari hizi hapa. Maybach hiyo hapo milioni 700, milioni 1 na milioni 500. Hii hapa. Hii hapa sport car, hii luxury car. Hiyo hapo ndio inashuka kwa owner mwenyewe, tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua unaona hela. Najua maadui zangu watoto wa mjini. Unajua mimi mtoto wa shamba, mimi nimetoka Mbeya Kyela huko kijijini. Maskini mmoja, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini na walipresent maskini wote, vijana ambao wametoka kwenye familia za kimaskini, mimi ndio role model wao. Kwa hiyo siwezi kufeli hata iwaje. Yaani watoto wa mjini katika siku nimewatia lakati, basi hizi siku tatu nawatia lakati sana. Mnawapigia simu mpaka mademu zenu, oh chifu ameishiwa. Oya, mimi siishiwi leo wala kesho. Mimi mtoto wa kijijini, nimetoka kijijini alafu niko mjini natamba na hamna kitu chochote mtoto wa mjini ataniambia. Yaani wewe mtoto wa mjini, mi kwangu fala kama mafala wengine, na una cha kuniambia chochote. Na hela chafu, na uwezo wa kuzibeba gari kutoka Dar zikaja Kenya na nikaishi nazo alafu fresh, na una cha kuniambia. Haya, gari hizo hapo zimetoka Dar, zimebebwa, hazitembei. Nimeletewa mpaka hapa Nairobi CBD. Utaniambia nini wewe maskini? Gari yako inaishia Mbezi Beach, inaenda hapo Sinza kwa Malaya na Tabata ime hizo hapo ndinga. Ndinga hizo hapo zinashuka. Si unaelewa? Wale wote waliodhani nitasafa, wale watu wote waliodhani nitafilisika, nitaishiwa, nyie ni umbwa. Yaani mtu aliyesota yuko kama mimi, mtu aliyeishiwa yuko kama mimi mnavyoniona. Hebu njoo. Onyeshe ndinga, onyeshe ndinga. Hii yote ni jeuri. Hii ni jeuri ya pesa. Pesa inaongea. Ukishakuwa una pesa unaweza kufanya chochote unachotaka. Eti oh, chifu amesota. Mimi ni wa kusota? Nisote mimi? Sasa mimi nikisota kutakuwa kuna nini tena? Tulikuwa tunajiuliza gari zinaenda kwa mwenyewe. Nadhani mwenyewe mwenye gari sasa ushamjua ni nani. Nimelipa dola 20,000 gari zitoke Dar zinifate Kenya. Juu watu wengi huwa wanadhani gari hazifai kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini ukishakuwa na hela una uwezo wa kubeba gari mbili msafara, gari zikawa nne, moja imebebwa, nyingine imebebwa na mbili. Chuma si ndio hiyo? Oi, njoo! Chuma ndio hiyo. Njoo. Nadhani tulikuwa tunamtafuta mwenyewe sasa mwenye gari. Eh? Haya, gari hizo hapo.
Mliokuwa mnamtafuta mwenye nazo hizo hapo. Kuna lingine la kuzungumza? Haya, Mustang ndio hiyo. Mmelipa dola 20,000, dola 20,000 kubeba gari za kifahari. Hii gari milioni 700, ile pale bilioni 1 na milioni 500. Haziwezi zikatembea chini umbali mrefu. Kwa hiyo mkihisi mmeniweza, mimi ndo nimewaweza nyinyi na upumbavu wenu. Yaani gari isipite tu mtaani basi mmerekodi, oh tajiri kafulia. Mimi kufulia sio leo, kwa sababu nguvu ninayoitumia sio nguvu ya kawaida. Si mnaelewa? Mimi pesa zangu sio pesa za kawaida. Kwa hiyo haziwezi kufulia leo wala kesho. Siku zote maskini huwa wanafurahia kuona mtu ameanguka au amekwama, amefeli kwenye maisha. Wanakuwa wanafurahia kuona kwamba maskini wanakuwa wengi. Yaani maskini wanakuwa wengi. Sasa mimi siwezi kuwa maskini. Yaani mimi siku nitakuwa maskini basi ndio siku nitakufa. Yaani mimi siku ya kuwa maskini ndio ile siku nimekufa sasa. Nimededi ndio siku nakuwa maskini. Lakini hivi hivi bro, mimi najua nini nifanye ili nifanikiwe. Wewe tu ndo hujui nini ufanye ili ufanikiwe. Mimi najua nifanye nini ili nipate hela. Si mwenyewe ukiniona tu unajua umeona hela. Ukiniona tu unajua ndo umeona hela. Si ndo huyo? Ndo mimi. Gari ndo hizo. Gari ndo hizo na mimi ndo huyo. Kata hiyo. Vipi watoto wa mjini? Mnaojiita watoto wa mjini, mmezaliwa mjini, mmekulia mjini. Nawasalimia. Mko poa? Uko fiti? Nimesota. Nimesota mbaya. We, hebu achana na useleb, twende tumbili. We leo ni driver. Hey.
Umefika bei.
Watoto wa mjini leo nataka niwape somo. Nataka niwafundishe kusoma kwamba sio kila kitu mnachokiona mtandaoni basi mkawa mnajua watu tunaigiza. Hizi gari zote unazoziona hapa zimesafirishwa, zimelipiwa ushuru kuingia Kenya. Hazijapita bure, zimelipiwa, zimeclear. Tumeelewa kama unavyoziona. Mlisema hizi zimebebwa juu. Nimezibeba kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi kwa ajili ya kuja kuziosha na kuzifanyia service. Juu mafundi wengi wa Tanzania ni wezi. Na BMW convertible pale na BMW convertible, na nina Range Rover ya 2024 imekufa kwa sababu ya watu ambao wamenitengenezea, wameniharibia gari. Nimeamua nizilete huku nije niziweke vizuri zifanyiwe service. Unajua service ya hii mtu anatakiwa atoke Marekani, na mtu kutoka Marekani direct anatoka Marekani anakuja Nairobi ndo aende sehemu nyingine. Kwa hiyo nimeamua nimletee gari hapa. Fundi wa hizi gari anatoka Direct. Watoto wa mjini, mtoto wa mjini yoyote unayemuona anasema mimi mtoto wa mjini si mjanja, ni fala kama mafala wengine, na asikusumbue. Mimi ndo mtoto wa kijijini, niliyezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, na hakuna mtoto wa mjini yoyote anayeniambia chochote. Mimi jogoo la shamba na wika mjini, popote pale ninapokuwepo na wika na uniambii chochote. Wewe mtoto wa mjini, umezaliwa mjini, lakini unaishia kuwa mlaunga, unaishia kuwa teja, unaishia wewe mtoto wa mjini gani? Wananiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Wamenibadilisha jina sasa hivi wananiita Sultan Said. Sultan Said, sio Side. Said. Emjo. Onyesha vyuma hivi. Alafu sio vya mkopo, vimevuka boda. Boda. Mkopo. Vimeruka boda. Sikia. Hizo ni magari na dereva. Jomba yuko wapi?
I believe kama alivyosawazisha maneno kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Chief Goodlove amefulia na maisha yake tayari yameshakuwa ni mabaya, lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa kitendo cha kusafirisha magari ambayo kiuhalisia yana thamani kubwa na kuyapeleka nchini Kenya, Nairobi, kwa ajili ya service, kama alivyozungumza Chief Goodlove, ni kwamba yeye lengo lake anaamini kwamba kwa mafundi wanaopatikana nchini Tanzania hakuna fundi ambaye anaweza akatengeneza magari yake ya thamani, na ndio maana ameamua kufanya pia kitu ambacho kimekuwa ni cha kitofauti sana cha kusafirisha magari yake na kuyapeleka nchini Kenya kwa lengo la kufanya service. Na kama alivyozungumza ni kwamba fundi anatokea Marekani, kwa hiyo direct moja kwa moja fundi anatoka Marekani na kwenda moja kwa moja mpaka nchini Kenya. Sasa hebu twende kwenye weekly question ya wiki hii kuhusiana na Chief Goodlove pamoja pia na Diamond Platnumz. Kumekuwa na maswali mengi sana na kila mmoja ikiwa natamani kuweza kufahamu kwamba kwa jinsi ambavyo tunaona pia umiliki wa vitu vya Chief Goodlove pamoja pia na umiliki wa vitu vya Diamond Platnumz. Kwa upande wako na kwa tathmini ya haraka haraka, mpaka hivi sasa kijana huyu ambaye amekuwa akijihusisha na biashara tofauti tofauti, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya migodi, Chief Goodlove pamoja pia na Diamond Platnumz, kwa maono yako na tathmini ambayo ulionayo ya haraka haraka, je, kati ya hawa wawili unahisi ni nani ambaye ana utajiri kumshinda mwenzie? Nafikiri nisimalize sana maneno, ila komenti zako lakini pia na maoni yako, tutakutana kwenye upande wa platform yetu ya channel ya HatuboiMedia. So kuwa huru, alafu utaniambia ni kwa nini umeamua kumchagua huyu ambaye unahisi yeye ndo ana utajiri kushinda mwenzie. Kuna Chief Goodlove A, lakini pia kuna Diamond Platnumz B. Kwa hiyo kati ya A na B wewe uko upande gani? Tukutane kwenye upande wa comment hapo.